These guys who marry ladies with kids, and you'll find even some ni maboys, eh? Kwanza maboys are worse. So you find that these kids, when they reach a certain age there, eh, wanasumbua huyu mbaba sana. Wewe unawapenda genuinely, unaona, hata unataka uwe umewachukua kama watoto wako, yani you have taken them like your own kids, and of course they are the ones who came first before you get your own, so your children will always be younger than them. You have taken them as your own children, you have treated them like your own children, you have even given them a name. Some of them refuse because you got them, well, some of them you got them when they were big, and you wouldn't have minded them giving them your name. Lakini kuna wamama wengine, eh? They are still stuck in their previous relationship. You don't even understand what's wrong with ladies at times. They are stuck there. So like I've seen the comments, they are going to taking the children to visit their biological fathers, vitu kaa hizo. If their biological fathers wako pale and they are taking care, unaleta hawa watoto hapa kusumbua kwa nini? Si wabaki huko? Yeah, that's my take. Kwa sababu usilete confusion ndani ya nyumba ya mtu. Yes, you are here with them because the other previous relationship ili fail. Na tusilete hizo vitu za uzungu hapa. Hizo ni foreign. Sisi tutaishi vile tunaishi. Ukishaachana na mtu na hutaki watoto, umemfukuza na watoto, au watoto achana nao. Sasa mahali wameenda, wameenda na wameendanga wakienda. Wewe baki na wale wapya ulikuwa unataka, or for whatever reasons mliseparate na mkaachana nayo. Hii mambo ya mtu ako kwa hii nyumba mguu moja iko side ile ingine is unacceptable, and that is what breaks marriages and breaks relationships. And again, you'll find that these kids wako vichwa ngumu sana. When the father is trying to tell them something, we sio baba yetu, karibu wakuambie zoea hii uso yetu, sisi sio wako. And you know those kind of things zinaharibu hiyo relationship, zinaharibu because even for a man to take you with 2-3 kids, ujue huyo mtu naye amejaribu. Na sasa ukisha stabilize sasa watoto wako wanaishi vizuri, umeanza kuleta issue of their biological father. Ati fulani hayuko, alienda aliitwa na babake. Baba gani? Huyu ndio baba yao, huyu, hii sura, hii uso, hii ndio baba yao, na wazoee hiyo uso ndio baba yao. Huyu ndiye atadecide kama wataenda wapi ama hawataenda wapi. Hiyo ujinga mwache, marembo, mwache hiyo ujinga. If somebody accepts to marry you with your baggage, amekuchukua na baggage yako, let there be discipline. Ujue sasa responsibility yote ni ya huyu, kwa sababu hawatakuwa hapa ati na wanalipiwa school fees na yule mwingine, because they don't. This is the guy who is paying school fees, taking care of everything, struggling with them when they are sick. Alafu suddenly now there is biological and appear out of the blues, and I know that is the nature of these people. Akishaona amelelewa watoto vizuri huku kwingine, anaappear, those are my children. Hata anaenda kuattack huyu jamaa mahali, hata ameenda kutembea huko na maboys. Unajigamba hapo na hauna watoto, hao sio watoto wako. This kind of behavior tumezisikia and they are unacceptable. So warembo, wewe ndio uko na hiyo responsibility to decide. Kama umehama kwa yule mwingine na umehama na watoto wako ulifukuzwa, then ukikuja hapa hata majina inafaa ubadilishe. Yes, kwa sababu we don't want interference. You are going to ruin family here. You are going to destroy this man's life. This is an innocent man, na alikupenda na akakupenda na watoto wako. Alafu baadaye akishabeba hiyo baggage akumemharibia wakati wake ile angekaa na rika yake, then you bring in that old flame of yours, mnaanza kumsumbua. That is unacceptable, young people, that is unacceptable. When you decide to marry, marry once and for all. Na ndio nakwambia, if you decide to marry, make sure background check na kila kitu imekuwa sawa kabisa. So kama itaisha, kaa hivyo, hakuna mambo ingine ya kwenda kusumbua watu. Kama uko peke yako enda, lakini ukibeba baggage, that baggage ujue kuwe na discipline. Huyu ndio baba yao and he will discipline them accordingly. And we are not saying that he is going to hurt them, harm them, because they are not his. That one of course, hiyo sasa ni mambo ya sheria itaingia. Lakini normally huyu ndio baba yao, na wasigrow hapo na wakifikiria mambo ingine, huyu ndio baba yao na kila kitu ndio hiyo mambo yote hiyo. Na huyo baba pia asikuwe na ile zoea hii uso, mimi sio baba yenu.
Because we have either way. We have fathers, step fathers who are so bad. Wanaambia watoto, "Zoea hii uso, zoea hii sura, mimi sio baba yenu, mtajua hamjui." Vitu kaa hizo, language kaa hiyo unaambia watoto. Unaona? Sasa na unawakanya, mjaribu kuambia mama yenu mtajua, nitawaua, nitawanyonga, nitawamurder. So the kids are growing, wameogopa. They cannot even tell their mother what has been happening, what they are being told. They wait until they grow up, alafu wanakukujia. Sasa hiyo nyumba imeharibika na revenge zinaanza hapo, kwa sababu kuna hawa wengine pia revenge mission. So this kind of issues can be sorted out when things are done in the right way, when marriage is done in the right way, background check, agreements on how we are going to handle these children that are not for both of us. How are we going to handle them? Watakaa wapi? Watakaa namna gani? Will they also have land in this new place? So those are the kind of things that should be handled step by step, because these things come up later. I love, how do you handle them? And these things should not fall on the children. Kids, like I said, are innocent. They are very innocent. Wewe mama, kama umeachwa na watoto wako, enda ujikakamue, lea watoto wako. Me, that's what I can tell you. Lea watoto wako. Wakishakuwa wakubwa, ama hata kama tuseme, I mean, I don't know what you have to do, but lea watoto wako wewe bila kuongezea watu wengine hapo, kupatia watu wengine mizigo, alafu itageuka. Lea watoto wako. Kids are innocent, kids are precious, kids ndio sisi sasa. So ukiwa ati sasa wewe unajiangalia wewe tu, ati niliachwa huku, sasa nimepata warmth kwingine, now you are not, you are, you're forgetting ati hukuachwa peke yako, umeachwa na watu. You are only looking at you, wewe ndio unapendwa. Umeanza tena huku kuzaa kama mwendo wazimu, huku uko na watatu, tena hapa unamwaga wengine watatu, nao unashindwa ni sita. Unashindwa sasa, now you are only checking the ones that you have been sired by this new husband at the expense of the other three. That is unacceptable. Ladies, that is unacceptable. When you decide that you're going to be married with your children, make sure proper background check imefanyika, agreement iko pale chini in regards to the children, because the children are the ones to suffer here. Wewe you can't suffer. So wewe umependana na umependwa and you'll start a new family. So these people, these innocent lives that you're bringing here, because hawana kwingine, pale ule baba yao si amewakana, wale tunasema wanapatiana blessing. Blessing gani? And that is the order of the day in this country. Yes. So we are saying here, ladies, once mmeagree na umepata mtu ambaye amekuchukua na vifaranga vyako, mpe heshima zake, na ambie watoto huyo ndio baba yao, nao wampe heshima. Na mzee kwa kawaida, do not try to discriminate these people. Hawa sio makosa yao. They didn't choose to come to you. They didn't even choose to be born. So they could be just the way things can happen to your own children that you're going to have with this woman, alafu kesho ukufe tena aende aolewe kwingine na wateseke ama wateswe. So I would urge you, make proper background check. Let's have the proper agreement and understanding on how to deal with these children that you came with. Hivyo tu, na mambo yatakuwa tu sawa. It's possible. Yes.